Simulizi ninazozipatwa, mpendwa wetu alikuwa ni mtu wa watu, alikuwa anajitoa, alikuwa anapenda umoja, alikuwa anapenda mshikamano, alikuwa anapenda ushirikiano. Kwa hiyo kikubwa tuweze kuyaenzi haya ambayo alikuwa anayaishi, hasa sisi viongozi chama, lakini pia wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika kipindi hichi ambacho tupo katika mchakato wa uchaguzi, tuhakikishe kwamba tunamuenzi kwa kudumisha umoja, mshikamano wa chama chetu.
Ni mkuu wa mkoa wa Songwe Jabir Makame Kando akizungumza na mamia ya wananchi ambao walijitokeza katika kuaga mwili wa aliyekuwa katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbozi Bwana Julius Mbwiga aliyefariki ghafla katika nyumba aliyokuwa akiishi katika eneo la Vwawa mnamo Julai 6. Naye Bwana Saidi Kineng'ena kwa niaba ya katibu mkuu wa CCM Taifa amesema watamkumbuka kiongozi huyo kwa namna ambavyo alikuwa mchapakazi na namna ambavyo alikipigania chama.
Leo hii Mbwiga angekuwa anapata bahati ya kuinuka hapa alipo, angeomba tumuombee. Safari hii anayokwenda ni ngumu, safari inayotuhitaji sisi kumwombea kwa huko anakokwenda.
Baadhi ya wananchi waliojitokeza kuaga mwili wa katibu huyo wameeleza walivyoguswa na msiba huo.
Kimsingi kama chama, kama jumuiya tulimtegemea sana. Alikuwa ni mtu, alikuwa ni mtu na nusu, alikuwa ni mtu wa watu kama mlivyoona hata nyinyi waandishi wa habari. Alikuwa ni mtu wa watu kwa kweli. Kwa tutamkumbuka mengi Mbwiga. Mbwiga alikuwa hajui kununa. Mbwiga hata wewe ukiwa na hasira naye yeye atabaki anacheka. Anacheka kwa sababu yeye aliona mambo yote ni kawaida. Sasa leo amepotea. Hatuna namna kubwa, tunaendelea kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee kupumzika kwa amani. Asante.
Ukweli alikuwa ni mtu wa watu, hususan kwa sisi vijana tunaona tupata pigo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa tunajifunza mambo mengi sana kwake. Alikuwa anatufundisha, lakini pia alikuwa anatuelekeza. Tulikuwa tukiomba msaada, kwa kweli tulikuwa tunapata msaada kwa muda, kwa wakati. Kwa hiyo yani kuondoka kwa huyu mzee wetu Julius John Mbwiga, kwa kweli kwa sisi vijana ni pigo sana. Kwa sisi vijana ambao tunaibukia kwenye siasa, kwa kweli tumepotelewa na mtu. Na sio mtu tu, yani alikuwa ni mshauri wetu, ni mzee wetu, na alikuwa anazungumza na kila mtu kama ulivyoona ndugu mwandishi wa habari.